Na mtazamaji, mara baada ya kuwa imekamilika game ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans na Asas kutokea pale nchini Djibouti, mechi ambayo imepigwa kwenye uwanja wa Azam Complex na dakika 90 zikitamatika kwa Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Asas. Bao za Young Africans zikifungwa na wachezaji Max Nzengeli ambaye amefunga bao 2, Hafiz Konkoni amefunga bao 1, Pacome pamoja na Clement Mzize ambao kwa pamoja wamefanikishia Yanga kuweka rekodi nyingine. Hatimaye afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amejitokeza na kusema kwamba wameshasema kazi yao hivi sasa ni kutuma salamu kwa timu ambazo watakutana nazo kwenye michuano hii na kuwathibitishia wazi kwamba Young Africans ya msimu huu haijaja kwenye mashindano kuzulula wala kutembea tembea, badala yake wamekuja kufanya kazi kama ambavyo walifanya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo zile hasira ambazo ziliwafanya wakafika fainali wanazihamishia upande wa klabu bingwa barani Afrika kuhakikisha kwamba heshima ya Young Africans inabaki pale pale. Mechi mbele ya Asas kwa Young Africans imekuwa ya mafanikio makubwa. Ukiangalia Asas walikuwa wakicheza bila pressure licha ya kufungwa, walikuwa wanabaki bado kwenye game plan yao, lakini vile vile walikutana tu na plani nzito ya Young Africans. Ukiangalia Yanga kuanzia eneo la ulinzi walikuwa imara zaidi, eneo la midfield hadi ukiangalia upande wa right wing na left wing unakuja unakuta kwamba Young Africans bado walikuwa bora zaidi, huku mbele kwenye forward line ndio usiseme kabisa. Mstari ambao unakuta wanafika hadi akina Mzize, Clement Konkoni, yani ni line ambayo ilikuwa inawafanya mabeki wa Asas washindwe kupata uhuru kabisa, kwa sababu wanakuwa hawaelewi ni mchezaji gani ambaye anaweza akawashambulia kwa wakati huo. Na kama umefuatilia vyema mtazamaji, ni kwamba Yanga wachezaji ambao wamefunga wanacheza kwenye nafasi tofauti tofauti. Imezoeleka sana kwamba namba 9 ndio anakuwa anafunga mabao mengi sana, namba 9, namba 10. Lakini kwenye modern football ambayo Gamondi anaingiza ndani ya Yanga ni kwamba kila mchezaji anao uwezo wa kufunga. Ukiangalia mechi iliyopita alifunga Aziz Ki, leo hajafunga lakini amefunga mchezaji mwingine. Kwa hiyo Young Africans bado wanazidi kuwa bora. We unasemaje, wanaweza wakaifunga El Merreikh ambao wanakwenda kukutana nao kwenye hatua inayofuata?